La kusitisha uamuzi wa Mahakama Kuu kutupilia mbali maombi yote ya kupinga ukuzaji na matumizi ya mazao ya GMO nchini. Mahakama Kuu iliondoa marufuku ya GMO tarehe 7 mwezi Novemba, jambo ambalo limeipa pia mamlaka ya kudhibiti usalama wa mazao na nafaka ya kuratibu kanuni za uuzaji na ukuzaji wa matumizi ya GMO nchini. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat anatupungulia upeo wa TV47 kwa taarifa hii.
Ombi hili kwa mahakama ya rufaa limejiri baada ya Mahakama Kuu mwezi uliopita kutupilia mbali maombi ya kupinga kuondolewa kwa marufuku ya vyakula vya GMO nchini. Mahakama Kuu ya Nairobi kupitia hakimu Lawrence Mugambi ilitoa uamuzi huu tarehe 7 mwezi huu. Hii leo, takriban wiki 3, Mamlaka ya Kitaifa ya Kudhibiti Ubora wa Mazao NBA, kwa kuzingatia uamuzi wa Mahakama Kuu ya kutupilia mbali maombi ya kupinga utekelezaji wa GMO nchini, imetoa mwelekeo utakaohakikisha ukuzaji na kilimo cha mazao ya GMO nchini. Taratibu hizo ni pamoja na Wakenya kupata kibali cha kufuga mifugo na kuzalisha mazao yanayotumia teknolojia ya kisaki almaarufu GMO na kufuata kanuni zilizoainishwa katika sheria ya ubora wa mazao ya mwaka 2009. Waliowasilisha ombi la rufaa hii leo kupitia kwa wakili Paul Mwangi wameitaka mahakama ya rufaa kusikiliza ombi hili kwa dharura, kwani mamlaka ya NBA tayari imeanza kutekeleza majaribio ya mazao ya GMO kote nchini. Katika uamuzi wa Mahakama Kuu, koti hiyo ilieleza kuwa suala hili tayari limeshughulikiwa na mahakama ya ardhi mwaka jana, mahakama ambayo ilitupilia mbali kesi ya kupinga uagizaji wa GMO likitaja ukosefu wa ushahidi unaothibitisha kuwa GMO ina madhara kwa binadamu. Kwa sasa macho yote yanaelekezwa kwa mahakama ya rufaa kutoa mwelekeo kuhusu utumiaji wa mazao ya GMO nchini. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.